Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake au baby mamas waliokuwa wa Diamond Platnumz, ambapo jana tumeona tu alikuwa anasherehekea birthday yake, siku yake ya kuzaliwa, ambapo ni tarehe 23 kama sikosei, ambapo Boss Lady huyo aliweza kuzaliwa. So wish zimekuwa nyingi sana, kila mmoja akimtakia wish, kila mmoja akimpongeza kwa siku yake ya kuzaliwa. So kitu hiko hapo sio kidogo hata kidogo, bali ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu unapotoka miaka fulani kwenda miaka fulani ni kitu kikubwa na kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini lazima utambue kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya baby mamas ambao wamepitia sana pale WCB, nikimaanisha lebo ya WCB. So ni mtu ambaye alikuwa na ushikaji na watu tofauti tofauti katika kipande cha WCB. Lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akikubalika sana na Aunty Ezekiel. Na Aunty Ezekiel tumeona hivi karibuni amekuwa na ugomvi sana na Shamsa ya Ford, ambapo maneno yalikuwa mengi sana, mambo yalikuwa mengi sana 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 sana. Lakini pia imeonekana kama Aunty Ezekiel akimtolea mapovu mengi sana Shamsa kutokana na ule ugomvi wao ambao ulikuwa umetokea. Lakini Zari the Boss Lady ameonekana kama vile kukubaliana na kitu ambacho anakisema Aunty Ezekiel, kwa sababu ye mwenyewe anaamini pia kuna wanawake pia ambao hawajitambui wengi tu. Kwa hiyo mtu akiwa hajitambui, Zari the Boss Lady amesisitiza kwamba ni vizuri mtu akakumbushwa kwamba ni muhimu sana kujitambua, na hiyo ndio kitu kizuri na ndio kitu ambacho kitaweza kumsaidia kuliko mtu ukamwacha tu akaendelea kuharibikiwa, akaendelea kufanya vile ambavyo vitu ambavyo si sawa, baadaye vikamtokea pwani. So kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana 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 kwa upande wa Zari the Boss Lady, na kuona kabisa ameguswa na bifu hilo hapo la Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford. E bwana mtazamaji wangu, kwa sababu star huyu wa sinema za kibongo ambaye ni Aunty Ezekiel, si ndio? Alisema kuwa msanii mwenzake Shamsa Ford hajitambui, ndio maana anaongea mambo ya familia za watu bila kupewa ruhusa hiyo. Yeye binafsi ameamua kumwacha na ujinga wake. E bwana, tumeona hata Zari the Boss Lady watu wengi wamekuwa wakimsema sana kutokana na maisha yake yeye katika familia yake ama katika mahusiano yake. Hasa watu wengi walikuwa wanamwataki sana pale ambapo akionekana kama vile waya zinaenda sawa kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini kuna watu wengi ambao wanaonekana kama vile hawataki kuona vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akifanya mambo yake au amekuwa akiwa ana concentrate kwenye mambo yake, lakini wakimuona kama vile yani kama vile yeye kuna kitu ambacho anatafuta kwa Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo mwenyewe tumeona hata Aunty Ezekiel ameweza kusema kwamba ni ujinga kuona mtu anafuatilia maisha ya mtu ama anafuatilia familia ya mtu. Kitu hiko hapo ni kibaya sana na ni kitu ambacho hakitakiwi kuigwa hata kidogo. So kama una tabia hiyo hapo, tunaona kabisa Aunty Ezekiel anakufundisha kwamba it's not a good deal, so kitu kizuri hata kidogo, it's not a good things, so inatakiwa ukiache, kwa sababu kitu ukiona kinatolewa sauti na watu wengi na watu wengi wanakuambia kitu iko hapo, ujue kitu iko hapo immediately unatakiwa ukiache, kwa sababu by the way tunafahamu kabisa vitu ni vingi kusema za ukweli ambavyo vinaweza kuhappen kwa watu tofauti tofauti, lakini tu unapoona kitu fulani ambacho kinatolewa macho ama kinatolewa maneno na watu wengi wengi sana, basi ujue kweli ya kitu hiko hapo sio kizuri hata kidogo. So Huyu alikuwa ana kila sababu ya kuweza kusema hivyo Aunty Ezekiel, lakini pia Zari the Boss Lady pia ni mtu ambaye tumemwona alishasema maneno kama hayo hayo before kwamba it's not a big deal, wala yani sio kitu kizuri wewe kama wewe kuingilia katika mambo ya familia za watu. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu aendelee na maisha yake, lakini sio mtu unaendelea tu kufuatilia mambo ya familia. So ukifanya hivyo utaonekana mjinga, na ndio maana Aunty Ezekiel akaamua kusema kwamba msanii mwenzake Shamsa Ford hajitambui, ndio maana anaongea mambo ya familia za watu bila kupewa ruhusa. Hivyo yeye binafsi anaamua kumwacha na ujinga wake. Aliweza kufunguka na kuzungumza kwamba mwanamama huyo ambaye kwa sasa anatarajiwa kuitwa mama kwa mara nyingine, alisema kwamba siku zote katika maisha yake hawezi kubishana na mtu ambaye sio mstaarabu, kwa sababu na yeye atakuwa hivyo. Na hata Zari the Boss Lady ndivyo yuko hivyo hivyo, kwa sababu yeye kama yeye hapendagi sana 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 kudeal na watu ambao yeye sio wastaarabu, kwa sababu mwisho wa siku watamvunjia CV zake. Na Zari the Boss Lady anaonekana sana kuwa makini pia katika hilo na kupotezea watu ambao anaona kabisa watamtia headache, watu ambao anaona kabisa watamzingua, wataleta mishi ambazo sizo. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikieleweka, lakini watu wengi pia wamekuwa kikifahamu na kuelewa kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani, lakini pia sasa hivi wanaanza kuelewa pia Aunty Ezekiel ni mtu wa aina gani. So mambo yanazidi kuwa mengi na kila mmoja amekuwa akimuunga mkono Aunty Ezekiel. Tumeona hata Zari the Boss Lady ni kama vile anamuunga mkono, kwa sababu maneno ambayo anaongea Aunty Ezekiel ni maneno ambayo hata Zari the Boss Lady amekuwa akiongea, kwa sababu Aunty aliweza kusema kwamba siwezi kujibizana sana na Shamsa kwa sababu hajitambui, lakini huwezi ukazungumza mambo ya watu tena ya ndani bila ruhusa ya wenyewe. Halafu mambo yote aliyozungumza hana uhakika nayo, na mwache endelee kuwa msemaji wangu, sina muda wa kuhangaika naye, alisema. Siku hivi bana, karibuni Shamsa amekuwa akimrushia maneno Aunty Ezekiel mitandaoni akisema kuhusu suala la kubeba ujauzito ambao mpaka sasa hajulikani baba yake mtoto wake. Bwana, kitu hiko hapo kimekuwa kikileta maswali tofauti tofauti na kila mtu akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na issue hiyo hapo ya Aunty Ezekiel na Shamsa Ford. Lakini Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika upande wa Aunty Ezekiel na kusema kwamba Shamsa kama Shamsa anazingua sometimes, na ndio maana Aunty Ezekiel ana kila sababu ya kudeal ama ya kuongea chochote kutokana na watu ambao hawajitambui ama watu wajinga. So mtazamaji wangu, ni kusihi tu hata wewe hapo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.